Mwanamalundi. Mwanamalundi alipata umarufu mkubwa sana katika karne ya 18 mpaka kufikia karne ya 19 katika kipindi cha ukoloni. Mwanamalundi alizaliwa katika kijiji cha Ngwakibilia wilayani Kwimba mkoani Mwanza mwaka 1892. Baba yake Bugomola na mamake Ngolo walikaa muda mrefu sana bila kupata mtoto. Hali hii ilipelekea wasiwasi mkubwa kwa baba yake Bugomola, kwani hakuwa na mrithi yoyote wa mali zake. Katika kipindi hicho ilikuwa na desturi kwamba mke akifika miezi 6 mpaka miezi 9 bila kupata mtoto, basi mlipaswa kwenda kwa mganga kwa ajili ya kupata msaada zaidi. Na zamani ilikuwa ni jambo la kawaida tu kwenda kwa mganga msaada. Basi baba ya Mwanamalundi na mama Mwanamalundi walichukua hatua ya kwenda upande wa mashariki mwa kijijini mwao. Walipofika mganga, mganga aliwaambia kwamba nimejua tatizo lenu, kwamba mna shida ya mtoto. Mtapata mtoto, lakini mtoto huyo atakuwa mtoto wa maajabu, na pia baba hatoweza kumwona mtoto huyo, kwani atakufa kabla ya kumwona mtoto huyo. Hali hiyo ilileta furaha kubwa kwa Bwana Bugomola na mama Ngolo, kwani nia yao ni kupata mtoto. Bwana Bugomola hakuwa na wasiwasi wote kuhusu kifo chake, bali alikuwa na furaha kubwa kwani amepata mrisi wa mali zake, kwani hakuwa na mtoto yoyote kipindi hicho. Ngolo walirudi nyumbani na mume wake Bwana Bugomola, kwani walikuwa na furaha kubwa kwa kuambiwa kwamba watapata mtoto. Ilipofika miezi 3, yaani Ngolo alikuwa na mimba ya miezi 3, Bwana Bugomola aliweza kufa kabla ya kumwona mtoto. Lakini hali hiyo haikuwa na wasiwasi wote kwa bibi Ngolo, kwani alijua kwamba mume wake angekufa kabla ya kumwona mtoto huyo. Basi ilipofika miezi 9, siku ya usiku, kulikuwa na wingu kubwa sana katika mbingu, na usiku huo ilinyesha mvua kubwa sana yenye radi kubwa. Basi hafla katika tumboni mwake alisikia mtoto akiruka na kutoa sauti kubwa ikisema, "Mayo ni baye," ikimaanisha nizae mama. Ngolo aliweza kushangaa kutokana na sauti hiyo. Aliweza kumwita mama mkwe wake kwa ajili naye kushuhudia muujiza huo. Muda mfupi tena mtoto aliita tena, "Mayo ni baye," ikimaanisha kwamba nizae mama. Hapo hapo Ngolo aliweza kujifungua mtoto huyo. Baada ya kujifungua mtoto huyo alikuwa na afya njema, lakini alikuwa na matatizo fulani, yaani miguu yake ilikuwa membamba kisha mirefu. Ngolo aliita mtoto huyo Igulu, jina la maanisha mbingu. Basi mtoto huyo alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kucheza ngoma kipindi hicho, kwani alipata umaarufu mkubwa sana kwa kuwa na uwezo wa kucheza ngoma, na watoto wengi waliweza kumpenda. Watoto wengi waliacha kufuga mifugo yao na kuanza kumfuata Igulu, yani Mwanamalundi, kwani Malundi alikuwa hodari sana wa kucheza. Wazazi wa watoto hao waliweza kuhamaki kwa kitendo hicho, watoto kuacha mifugo na kumfuata Mwanamalundi. Basi wakaanza kumuita majina na kumkebehi kwa kumwambia Mamerundi gaiyo liliharamba bana bize Bugomola, ikimaanisha kwamba lilikuwa tu na miguu mirefu linarandaranda tu bila kazi yoyote. Yaani walikuwa wakimkebehi kutokana na watoto wao kumfuata yeye na kuacha kufuga mifugo yao. Basi kipindi hicho ngoma za kiasili zilikuwa zinapendwa sana. Basi Mwanamalundi na wenzake walikuwa na kikundi chao cha kucheza ngoma hizo, lakini mara nyingi walishindwa kucheza ngoma hizo, yaani walishindwa katika mashindano mbalimbali. Basi wakaamua kwamba waende kwa mganga, huku Mwanamalundi alikuwa kiongozi wa wazo hilo kwamba waende kwa mganga ili waweze kupata dawa ya kuweza kuwasaidia kupata ushindi katika michezo hiyo. Basi wakaamua kwenda upande wa mashariki, mbali zaidi katika kijiji chao. Mwanamalundi na wenzake waliweza kufika kwa bibi mmoja msituni mbali na kijijini kwao. Walikaa siku 7, yaani wiki nzima bila kupata dawa yoyote. Siku ya 8 bibi huyo aliweza kuambia, chukueni mapanga na majembe twendeni huku. Basi njiani bibi huyo Aliweza kuchukua vinyonga watatu, yaani aliweza kuwapa Mwanamalundi na wenzake kichwani na kuwekea vinyonga hao, huku wakiendelea na safari. Baada ya kufika katikati ya msitu, bibi huyo aliweza kusimama na kuambia wachukue majembe na kuanza kuchimba mashimo marefu sawasawa na vimo vyao. Basi Mwanamalundi na wenzake wakaanza kuchimba mashimo hayo. Mashimo yalikuwa makubwa na sawasawa na vimo vyao. Baada ya kuchimba, waliweza kumwambia bibi, tumemaliza kuchimba. Basi yule bibi akawaambia, chukueni kuni tieni. Baada ya kutia, akawaambia washeni moto. Baada ya moto kuwa mkubwa, akawachukua wale vinyonga waliokuwa juu ya vichwa vya Mwanamalundi na wenzake na kuwateketeza ndani ya shimo lile linalowaka moto. Baada ya muda mfupi, wale vijana na pamoja na Mwanamalundi walikuwa wakishuhudia tukio lile. Hafla ndani ya yale mashimo aweza kutoka kifaru na kuanza kuwatimua wote wale vijana pamoja na yule bibi. Mwanamalundi aliweza kukimbia juu ya mti, lakini wenzake waliweza kukimbia na kutokomea bila kuonekana tena. Ndipo yule kifaru akamfuata yule bibi na kuanza kumshambulia mpaka kumua. Huku Mwanamalundi akiwa juu ya mti akishuhudia matukio yote yakitokea, yule kifaru akaenda mpaka chini ya ule mti aliopanda Mwanamalundi na kuanza kukwangura. Alikwangura, lakini mwishowe alishindwa kuangusha ule mti, kwani ulikuwa mti mkubwa, na kuacha magome tu ya mti pale chini. Kisha yule kifaru akaondoka na kutokomea mbali. Mwishowe Mwanamalundi akaamua kushuka chini ya mti na kuanza kuondoka. Hafla akasikia sauti inamwita, kumbe alikuwa yule bibi, hakufa. Wakaambatana mpaka kufika nyumbani kwa yule bibi. Yule bibi aliweza kumwambia kwamba yule kifaru nilikuwa ni mimi, nilikuwa naangalia tu ujasiri wenu na kama kweli mnataka dawa, lakini hongera kwa kuwa umeshinda mtihani, wewe ndiye utakayepewa dawa. Nitakupa dawa hii, lakini kwa masharti. Masharti kwamba mtu yoyote utakayemwonyeshea kidole au kitu chochote, kitu hicho kitakufa. Basi usinyoshee watu kidole, kwani yote utakayemwonyeshea kidole atakufa. Mwanamalundi aliweza kukubali kwa masharti hayo na kuweza kuondoka kijijini kwa huyo bibi. Baada ya kurudi, alianza kushiriki tena katika michezo yake ya ngoma. Mwanamalundi aliweza kushinda, kwani dawa ilikuwa ifanya kazi ya yule bibi aliweza kupewa. Mwanamalundi akaanza kupata umaarufu mkubwa ambako chukuliwa katika ngoma za jadi mpaka katika ngoma za vita. Vijiji vingi viweza kumjua Mwanamalundi kwa uchezaji wake wa ngoma na ushindi aliopata mkubwa sana katika sehemu tofauti tofauti. Mwanamalundi alianza kucheza ngoma juu ya mawe, na baada ya kucheza ngoma juu ya mawe aliweza kuacha alama za nyayo zake juu ya mawe hayo. Pia Mwanamalundi alikuwa akitengeneza mabao ya mashimo kwa kutumia kisigino chake. Alikuwa na uwezo mkubwa na wenye maajabu. Mwanamalundi aliweza kusifika sana na kupata umaarufu mkubwa kutokana na kupita juu ya maji, kujigeuza kuwa viumbe tofauti tofauti kama mti, vipepeo, nzi na viumbe vingine vingi vya ajabu. Mwanamalundi pia alikuwa na uwezo wa kutembea hewani bila kugusa ardhini. Mwanamalundi alikufa kwa ugonjwa tu wa kawaida akiwa na umri wa miaka 44 huko Shinyanga. Mpaka leo Shinyanga wanakumbuka mtu huyo na alipata historia mkubwa sana Mwanamalundi. Hiyo ndiyo historia ya Mwanamalundi, kwani alikuwa na uwezo wa ajabu na wenye kustajabisha, na uwezo wake mkubwa ulivuma baada ya mpaka kufikia bara kwa kutembea juu ya maji. Asante kwa kuwa nami. Hii ni sehemu ya kwanza tu ya kupata historia mbalimbali za Tanzania na nje ya Tanzania. Asante kwa kunisikiliza. Endelea kuwa nami kwa kusubscribe, kulike na kucomment.